Sasa ninamwita Mheshimiwa Sebastian Kapufi aweze kuchangia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kama ilivyo ada naomba nimshukuru Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na wengineo kwa ujumla wake. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mtu rahimu. Baada ya shukrani hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajielekeza zaidi katika swala la uendelezaji wa rasilimali za maji na utafutaji wa vyanzo vipya. Eneo kubwa nita concentrate hapo, lakini nishukuru wizara kwa ujumla wake. Najua sisi kwa maana ya Mpanda mahitaji ni lita milioni 11,370, lakini tunapata lita milioni 650,000. Tuna upungufu wa lita milioni 5,320,000. Hiyo ndo sura ya swala la maji pale kwetu. Mheshimiwa, nimesema nitakuwa si muungwana nisiposhukuru. Nafahamu kwamba kwa muda wote huu tuna miradi ya Ikorongo namba 1, Ikorongo namba 2, kuna mradi wa Manga ambao takriban shilingi bilioni 7.5 tumekwisha letewa kwa maana ya kutoka serikalini. Lakini pia nishukuru kwa maana ya miradi mitatu. Tuna mradi mmoja wa Mwamkulu ambao hiyo Mwamkulu inakwenda Mkwajuni, inakwenda Mlima Kipara na Santa Maria. Tulipata fedha za Uviko ambayo ilikuwa ni takriban milioni 476. Mheshimiwa Waziri, tuna mradi wa Kakese ambao ni mfuko wa maji wa taifa, tulibahatika kupata milioni 951. Tunao mradi wa Milala kwenda kampuni, tulibahatika kupata milioni 458. Hizo zote kwa ujumla wake nishukuru Mheshimiwa Waziri. Isipokuwa maombi yetu mapya kwako Mheshimiwa Waziri, tunaomba milioni 572 ili kuweza kumalizia mradi wa Kakese kwa maana milioni 412 na milioni 160 kwa maana ya Milala kwenda kampuni. Mheshimiwa Waziri, baada ya shukrani hizo nilikuwa natamani nilete picha kwa hili jambo ambalo nisema ramani ya mtandao wa maji na masuala mazima ya vyanzo vipya. Mheshimiwa Waziri, niliwahi kuzungumza hapa. Bahati nzuri Waziri wa Fedha aliwahi kuleta taarifa akielezea wenzetu wa China. Unaiangalia China kwa ukubwa wake, lakini wametengeneza mtandao wa maji. Mtu wa kaskazini ana uwezo wa kusupply maji mpaka kusini. Mtu wa kusini ana uwezo wa kusupply maji mpaka kaskazini. Likewise magharibi, mashariki. Nataka kusema nini Mheshimiwa Waziri? Nchi hii kwa ujumla wake, ikiwa kuna miradi mikubwa, leo tunatoa bomba la mafuta kutoka Uganda linakwenda mpaka Tanga. Tuna bomba la mafuta kutoka Dar es Salaam linakwenda mpaka Zambia. Ipate picha hiyo Mheshimiwa Waziri, na nikuombe, unayo nafasi ya kuacha kumbukumbu. Mzee wa Toronto pale Dodoma ameacha kumbukumbu ya miti. Unao uwezo wa kuacha kumbukumbu Mheshimiwa Waziri. Nchi hii visima sikatai, mabwawa sikatai, lakini uwezekano wa kuiunganisha nchi kwa mtandao wa maji upo Mheshimiwa. Swala ni kuthubutu. Tunachotakiwa ni kuthubutu Mheshimiwa. Bomba linaweza likatoka Dar es Salaam likafika Katavi. Bomba linaweza likatoka Bukoba likafika Mtwara. Inawezekana, ni kuthubutu tu Mheshimiwa Waziri. Na kupanga ni kuchagua. Lakini unaweza ukapanga kufeli. Ukishindwa kupanga umepanga kufeli. Kwa hiyo mimi niombe sana Mheshimiwa. Na katika hili kuna nchi nyingine hatujafika huko. Niliwahi kusema hapa, ukienda kwa nchi za wenzetu wana treat maji ya bahari. Hatujafika huko kwamba nchi hii tufike sehemu labda kama ni bahari ya Hindi tuyatoe maji ya bahari ya Hindi kuyaleta huko. Hatujafika hapo. Vyanzo vinatosha. Chukua ziwa Nyasa, chukua ziwa Tanganyika, chukua ziwa Rukwa, inatosha. Habari ya visima sijataja Victoria. Na mimi Mheshimiwa, kwa ajili ya uzalendo sioni tabu hata kama maji ya ziwa Victoria yatamfikia mtu wa Dodoma, sawa, ni mipango ya kinchi. Lakini
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mimi hapa Kingu.
Taarifa, Mheshimiwa Kingu Elibariki.
Napenda kumpa mchangiaji taarifa ya kwamba mambo mazito na ya muhimu anayoyazungumza ambayo kimsingi mimi na ya reflect kwamba ni long term plan ambazo wizara yetu inaweza ikasaidia katika kuleta maendeleo makubwa katika sekta ya maji, lakini bahati mbaya sana Wizara ya Fedha, nimejaribu kuangalia hapa, simuoni waziri, simuoni naibu. Vitu kama hivi vingeweza kusaidia sana angalau kama mmoja anakuwa hayupo basi mmoja awepo kwa ajili ya kuchukua kumbukumbu ya kutengeneza mipango ya muda mrefu ya nchi. Asante sana.
Mheshimiwa Kapufi, unapokea taarifa?
Naipokea Mheshimiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi niseme pamoja na kuongelea mipango ya muda mrefu, lakini watu waliofanikiwa duniani ni wenye jeuri ya kuthubutu. Mi pale kwangu Mpanda tunalo bwawa la Milala. Bwawa lile limechimbwa miaka 1950. Tuna chanzo cha mto Ugala. Mkoloni kwa ajili ya kuyapeleka maji kwenye madini, uchimbaji wa madini, ameyatoa maji Ugala kuyaleta Mpanda mjini. Amechimba bwawa la Milala huko miaka ya 1950. Mheshimiwa, kama watu wa miaka ya 1950 walikuwa na mitazamo hiyo mipana, vipi kizazi cha sasa hivi? Kwa hiyo nilikuwa naendelea kuomba hilo. Nishukuru kwa maana ya miji 28 na waziri, mimi Mpanda pale najua kwa maana ya miji 28 mji wangu umeguswa. Nikikataa hicho kidogo nitakuwa mtu wa ajabu. Tunazungumzia habari ya kuendeleza bwawa la Milala, lakini chanzo cha uhakika ni ziwa Tanganyika. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, na nikilisema hilo liende sambamba kwa mji wa Mpanda. Mheshimiwa Waziri, ukitumia maji safi inakwenda bila kujiuliza, utazalisha maji taka. Hatuna mfumo wa maji taka Mheshimiwa, na niombe sana wenzetu wa mipango miji, jamani, maji taka bado ni bidhaa muhimu. Leo mahali kama Dodoma, kwa kupitia maji taka ukizalisha maji masafi, mfumo wa maji taka ndio unapendezesha miji. Ukienda miji ya watu wengine hawahangaiki kumwagilia maua na vitu vingine, ni kutokana na maji taka. Ukitreat maji taka unapata uwezekano kwanza hamtobanana kwenye kutumia maji safi. Kwa hiyo tuendelee kujipanga huko Mheshimiwa Waziri, kuhakikisha habari ya maji taka isiwe ni tatizo, iwe ni jambo la kuwekwa kwenye mipango yako pia. Miji inakuwa, mji wangu wa Mpanda kasi yake ya kukua, na wewe Mheshimiwa Waziri umeshafika pale, kasi ya kukua ni kubwa.
Asante.
Nakushukuru sana, naunga mkono hoja.